All right, then now political campaigns intensified Friday ahead of next week's by-elections as politicians traversed various regions in search of votes. Now, here are details of the campaigns with less than a week left to the November 27th mini-poll.
With 6 days left to the November 27 by-elections, political players have intensified their campaigns. In Mbeere North constituency, Public Service CS Geoffrey Ruku drummed up support for UDS candidate Leonard Wamutembe, faulting DCP leader Rigathi Gachagua for allegedly insulting local leaders.
Sisi tumetosha kama watu ya Mbeere North, tufikirie mahali tutapeleka maisha yetu na maisha ya watoto wetu. Watoto wasome vizuri, wasisome? Basari iendelee vizuri, siendelee?
In a quick rejoinder, DCP party leader Rigathi Gachagua accused government earlier leaders of voter bribery and political intimidation as he campaigned for the Democratic Party candidate Newton Kariuki.
Unaweza kuja nyumbani Muminji, pahali watu wako na mtoto wao, ati unafikiria hao watu ni wajinga, ati wapatie pesa wasaliti mtoto yao.
Huyu Karish, nyinyi mnajua, amekuwa MCA wa Muminji tamu ya kwanza, akakuwa hapo MCA, akakuwa MCA, wakati alifanya kazi mzuri akachaguliwa tamu ya pili.
Elsewhere, Maendeleo Chapchap leader and Labour CS Dr. Alfred Mutua accused Wiper Party of plotting to rig the Mumbuni North Ward by-election in Machakos County by buying identification cards from registered voters.
Nataka kuambia wananchi ya kwamba mnajiweka kwa mtego. Namba za kitambulisho kulingana na ile sheria ya Data Protection Act ni siri yako.
And chaos erupted in Malava Town, Kakamega County, after supporters clashed with police officers who attempted to stop their meeting. The group, led by opposition leaders Kalonzo Musyoka and Fred Matiang'i, later held a series of mini rallies and convened at Malava Market to drum up support for DAPK candidate Seth Panyako.
Ni watu wa Malava, mwanzishe kusema ushindi wa Panyako ni ushindi wa watu wa Malava.
Patie nafasi watuambie, si ni kweli?
Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi was in South Kabras and Matsaka,
Juu kidogo.
while President William Ruto's personal aide Farouk Kibet and his team visited various shopping centers in the constituency.
Mujipange, sisi tunataka Ndakwa aingie kwa kura nyingi.
Watu ya Malava ni watu ya amani, si ndio? Watu ya mlembe, watu ya peace. Hawataki fujo, wanataka Ndakwa.
Meanwhile, IEBC said it's ready to oversee the by-elections. Commissioner Alutalala Mukhwana says security has been beefed up, warning against electoral violence.
Mwanzo maafisa wote wanaohusika na shughuli nzima za uchaguzi washafunzwa. Leo hii inshallah nikitoka hapa tunaenda kuwapa kiapo cha uaminifu kuhakikisha kwamba kura watazipiga bila kuwa ni wenye fitna na njia za kando kando.
Tilio Marco for Easy Friday.